Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahuni pa Bwana ni sehemu tunajihudhurisha nafsi zetu, ni sehemu nafsi zetu zinahudhurishwa pamoja na nafsi ya Mungu. Na kama umekuja hapa kuihudhurisha nafsi yako, Biblia inasema kwamba na tuyaache makazi yetu na tuupande mlima. Hapa ni mlima wa kuihudhurisha nafsi yako kwa Bwana, na Bwana akatembea nawe. Na Musa alipohudhurisha nafsi yake kwa Bwana, Biblia inasema hivi, Mungu akamwonea huruma, nafsi ya Musa ikahudhurishwa mbele za Bwana ikaambatana na Mungu akamwambia Musa, basi kwa kuwa umetii, naandika tena amri zangu, na tena nitatembea katikati yenu na nitakuwa pamoja nanyi. Hawa hawataitwa tena watu wako Musa, mtaitwa watu wangu tena, mtaitwa uzao wangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana baada ya kuihudhurisha nafsi yake kwa Mungu, ndani ya Musa zikahudhurishwa nafsi za Waisraeli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na mtumishi mwenye maono, nafsi yako itapotea, bali Bwana ataiokoa, kwa sababu mchana na usiku anaihudhurisha mbele ya Bwana. Wana wa Israeli kwa sababu walikuwa na Musa, nafsi zao hazikupotea, kwa sababu Musa alikuwa na ufahamu na kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu. Kama una Musa wako, nafsi yako sema haitapotea. Haleluya, haleluya. Shika kifua chako tumuombee. Bwana Yesu, namwombea Hugo pale alipo. Bwana, angalia mateso aliyo nayo, vita alivyo navyo, hawezi. Mauti ambayo imeshuka kama wingu juu yake naipiga na kuiharibu. We roho ya mauti na kukemea. Huyu ni mtoto wa viuno vya huyu baba, kwa ajili yake namwombea, na yeye kula akapokea uponyaji. Roho iliyoinuka juu yake naipinga na kuiharibu. Mauti iliyotumwa ya fedheha naipinga na kuiharibu. Mungu sikia, kwa jina la Yesu, amen. Ukiondoka hapo mjulie hali, mjulie hali. Kunaona katika ulimwengu wa roho kule kuna vita sana, lakini Bwana ni mwema. Tunakataa msiba kwa jina la Yesu. Nasikia pale chuoni kuna dada mmoja atapenda kukuzoea, ishara zake atapenda kukupiga kwenye bega lako hapa. Nakemea, sio mtu mzuri. Katika ulimwengu wa roho anaitafuta nyota yako, lakini Mungu ni mwenye wivu, atakulinda, atakupigania vita. Nasikia kwamba jenga msingi imara, jenga msingi imara. Nasikia kwamba msingi wako una mikatiko mikatiko mingi, kwa uripea msingi wako kae sawa, utaziona baraka za Bwana zitakujilia. Baba, kuna vita vya uchumi kwenye maisha yako, kuna vita vya uchumi kwenye maisha yako, kuna vita vya uchumi kwenye maisha yako, lakini pia kuna vita vya magonjwa katika nyumba yako. Inafika mahali mpaka ngozi yako inashambuliwa, ngozi inashambuliwa, ngozi inashambuliwa, lakini Mungu anaenda kukufungulia neema ya uponyaji. Na pili, nimeambiwa kila kilichodhulumiwa kwako kitaenda kurejeshwa. Naona mbingu zinakukumbuka. Hata waliokuwa na kutembelea wamekata kwako, lakini Bwana anavirejesha, na mwingine utaona watarudi. Nasikia heshima yako inarejeshwa, ndugu yangu, usiogope. Naona mikono yako Ya sinia kubwa, sinia ina rangi ya shaba, alafu wanaokota kuku wengi kwa hiyo sinia. Mungu atakubariki sana. Kilichokuwa kinaharibu fedha yako hakitaharibu tena. Unaenda kubarikiwa na unaenda kujenga, na Mungu anaenda kutoa kwenye upangaji, na amani ya Bwana itatawala juu ya maisha yako. Mama, pesa sio shida kwako, ila adui anachokitafuta sio fedha yako, bali anatafuta maisha yako. Lakini naambiwa kwamba utaimarishwa katika roho na hata vitu vingine utavipokea. Mungu anakusanya hata vilivyoibiwa na adui vinarudi kwako. Nasikia rehema za Mungu zinashuka juu yako. Rehema za Mungu zinashuka juu yako. Adui alikuwa ameshika elimu yako kupitia magonjwa. Nasikia usiugonjwe tena. Wakati niko pale nimeona kama inafanya operation hapa kwenye kifua chako mpaka kwenye kitovu mpaka chini ya kitovu. Hiyo roho ya mateso, maana magonjwa yako yalikuwa yanaanzia kifuani. Pokea ushindi kutoka kwa Bwana. Utasoma, utamaliza, na kusoma kwako kutakuwa na neema kubwa sana. Mungu atakutendea. Naona adui amekuvika taji la miiba, taji la mateso. Inua mkono wako juu. Mbingu kama zilivyo juu, naivua hii taji ya mateso, taji ya kukataliwa, taji ya kutokusoma, taji ya magonjwa, taji ya shida, naivua kwa jina la Yesu. Mguse Bwana, ufungue kwa jina la Yesu. Amen. Naona mikono yote ikipokea gari, kwa maana kuna baraka za gari zitakuja. Lakini zaidi, sipambane kwa ajili ya gari sasa, pambana kwa ajili ya neema ya Bwana katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Usijichanganye changanye na tu vijana vijana, unasikia? Usijichanganye, tulia kwanza, muda haujafika. Unasikia? Saa ikifika mtamuona Bwana atakufungulia neema. Kuna kamba ulikuwa umefungwa, hata mwenyewe ukiota ulikuwa unaota kama kuna minyororo umefungwa, lakini mnyororo huo ulikuwa ni nyoka alikuwa anakuja anafunga. Sasa katika ulimwengu wa roho naona zile nanga zilizowekwa, zile nanga zinang'olewa, ambazo zilikuwa zimefungwa zinang'olewa. Nasikia nikueleze hivi kwamba usijichanganye tena, kwa maana roho nyingine ulizipokea kupitia wanaume, na kila mmoja uliyeishi naye alikuja na roho zake. Sasa wako walikuwa na shida sana, lakini kwa rehema za Mungu naona Mungu anakukomboa.
Ni Bwana atakayekifuta, lakini sio mwanadamu. Na usisubiri msaada toka kwa mwanadamu, usubiri Bwana kutendee. Ngome za adui zinaanguka. Kama umefunga harusi nzuri, lakini hiyo harusi itakuwa ni mlango wa baraka zako. Yaani Bwana amesema hivi, kwa sasa na kwa leo usiangalie fedha, bali simama na Bwana wa mbinguni. Malipo yako yaja upesi. Naona Mungu atakuinua katika roho zaidi. Wewe mwenye kuomba sana na kukesha, usilale usingizi. Utakuwa na kikao na kitakuwa kikao kizuri. Lakini naona pia kwenye familia yako kutakuwa pia kikao, lakini naona ni kikao cha mgao. Naona kuna vitu mtaitwa kwenda kugawa. Kwa utamalizia wewe unajua ni wapi mlipo na mnafuatilia nini. Naona kumwambia kile mtoto wetu wa kuswali itakuwa ni heri na ni wajibu. Usiogope. Naambiwa yuko vitani na ni vita, akupigania. Naona mlango umefunguka kwako, lakini naambiwa kwamba hutazifanya kazi za dunia, utazifanya kazi za Mungu. Mungu atakupa kibali huko kwa Mungu. Naona kule anafuta. Lakini pia nasikia kwamba ulikuwa unasema nipate biashara zangu za kujitegemea. Naona kama wamegonga muhuri kwa hayo maombi uliyokuwa unaomba. Maana hata katika maombi 10 uliandika, naona uliandika hilo biashara, si ndio hivyo? Naona wamegonga muhuri hilo liondoe njiani. Kulikuwa na kifungo kwenye tumbo lako, na hichi kifungo wakati mwingine hichi kitu kilikuwa kinanyonga ndani ya tumbo. Leo nasikia kama kinanyonga, kama kinakimbia, alafu kikianza mwili wako unaishiwa nguvu. Lakini ni baada ya kuota ndoto kama unakula vyakula usiku. Mlikuwa ni kundi kubwa, alafu unakuwa unalishwa vyakula. Ndoto ilikuja mara kwanza, mara ya pili ilikuwa kabisa unalishwa nyama kwenye ndoto. Baada ya hapo tumbo lako ukawa unasikia limejaa, alafu limeuma. Kwanza shika hapo kwenye kitovu chako. Kitovu. Uweza wa mbingu tunaachilia juu ya mtoto huyu. Uchawi aliolishwa kwenye ndoto uondoke kwa uwezo wa neno lako. Uchawi aliolishwa katika ndoto uondoke kwa jina la Yesu. Umekamata afya yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na mwingine yeyote ambaye tumbo lake limekamatwa na mkonekti naye likaachie kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Unafunguliwa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kila silaha ya uchawi iliyokamata tumbo lake, iliyokamata afya yake, viliingia kwa njia ya kula kwenye ndoto, vitoke kwa njia ya kutapika kwa jina la Yesu Kristo. Ulichokimeza chote kiondoke kuanzia dakika hii. Kiondoke. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Hicho kichomi